Ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu ya Chozi la Yatima chini ya mtunzi Dr. Bilove na mimi msimuliaji wako Bido Makwinya ndani ya Simulizi Mix Entertainment, wakiwa ni waandaaji wakuu wa utamu huu. Simulizi Mix hii yajayo yanafurahisha. Nikiwa nimeshapitiwa na usingizi, nilikuja kushtuka usiku wa manane na nilikuwa na njaa sana. Niliamua kupiga simu mapokezi ili waniletee chakula, na kwa vile Sheba alikuwa tayari ashalipa oda siku 3, wala haikuwa na shida. Lakini pia pochini nilikuwa na hela kama 1,800,000 hivi. Kwa hiyo nilijiona tajiri, japo hazikuwa nyingi sana. Lakini kwa pesa ambayo sikuwahi kuishika kwa pamoja, zaidi ya zile ambazo nilikuwa nashika kwa ajili ya kwenda kulipa ada, enzi hizo wazazi wangu hapo. Pale niliona zile hela ni nyingi. Nililetea chakula, nimaliza kula, nikaenda kuoga na kuingia tena kitandani. Kwani ulikuwa umeenda ni usiku sana. Kwa hiyo niliamua kulala. Lakini kabla sijalala niliamua kuchukua simu na kumpigia Sheba angalau niweze kusikia sauti yake tu. Kwani sauti yake pia ilikuwa ni kiburudisho tosha kwangu. Nilipiga simu, kwa bahati mbaya haikupokelewa. Nikahisi kwamba huenda atakuwa amelala kwa vile ilikuwa ni usiku wa manane. Kwa hiyo niliamua kukata na nikaa na kutafuta usingizi taratibu huku nikicheza chezea simu yangu, lakini kwa upande mwingine nilikuwa nikiangalia TV. Japo sikuwa busy sana na TV. Nilikuwa tu busy na simu, nilikuwa na check Instagram, nilikuwa na check WhatsApp. Ni vile tu kutafuta usingizi. Asubuhi niliamka kama kawaida yangu na nilikwenda sehemu ya mazoezi kupasha mwili joto. Baada hapo nikapata kifungua kinywa. Huku nikijaribu kumpigia tena Sheba lakini simu haikupokelewa. Jambo lile lilinikera sana. No. Mpaka mchana unafika bado hapokei simu. Ina maana alikuwa hajaamka bado. Na mimi niliamua kukaa kimya. Siku 3 ziliisha bila Sheba kuonekana wala kupokea simu zangu. Hata meseji ambazo nilikuwa na kumtumia, huwezi amini, alikuwa ajibu. Na nilituma message nyingi sana, lakini zote hazikujibiwa. Lakini nikiangalia pale ambapo nilikuwa nikiishi, tulikuwa tunalipia $150 kwa siku. Ina maana sana 300,000. Lakini hata kama nikasema niendelee kulipa pale, gharama ilikuwa kubwa, nisingeweza kumudu. Kwa upande wangu sikuona kama nastahili tena kuendelea kuishi pale. Niliamua kupanga kila kitu. Baada ya pale niliamua kuondoka. Nilienda kutafuta sehemu ambayo gharama yake ilikuwa ni rahisi. Nilitafuta taxi nikaondoka zangu. Nilielekea Kinondoni kwa kweli. Nilipofika Kinondoni bado nikiwa sijatafuta sehemu ya kwenda kuishi ama kumtafuta dalali, niliwaza niende kwanza guest. Nilitafuta guest ya bei rahisi ambayo nilikuwa nalipwa 15,000 kwa siku. Nikaamua kukaa hapo. Kwa nikawa nimetulia guest, niliamua kuchukua tena simu yangu na kupiga kwa Sheba. Simu ilipokelewa. Moyo wangu ulienda mbio sana na nilitamani, yani licha ya kwamba nilikuwa nataka nimlaumu, lakini ile kitendo cha kupokea simu nilihisi ahueni kwangu. Lakini huwezi amini, sauti ambayo nilitarajia kuisikia kwa wakati ule haikuwa ya Sheba, ilikuwa ni sauti tofauti. Mbaya zaidi, ilikuwa ni ya mwanamke. We mtoto usiye na adabu, usiyetaka kwenda shule, kazi kutembea na waume za watu. Naomba ukome na ukomae kama ambavyo ulikoma kunyonya ziwa la mama yako. Hiyo tabia yako ya kutembea na waume za watu naomba ukome na iwe mwanzo na mwisho. Na ukome kumsumbua mume wangu. Maana naona sana usiku unapiga, asubuhi unapiga, hujafundwa. Hujaenda msondo wewe, nitakutafuta. Alikata simu. Ile sauti ya pili kwa upande wa pili ilikuwa ikiniambia jambo ambalo niliogopa sana, jambo ambalo sikulitegemea katika maisha yangu. Na alipomaliza tu alikata simu. Kwa hiyo sikupata hata nafasi ya kujielezea, sikupata hata nafasi ya kujua ni nani. Lakini kwa kauli ile tu unajua kwamba ilikuwa ni mke wake. Nilinamisha kichwa chini na kujilaumu sana. Japo sidhani kama nilikuwa nina haki ya kujilaumu kwa wakati ule. Lakini ile sauti tu ya mwanamke kwangu ilikuwa, yani ilitosha kunivunja moyo wangu, ilitosha kuumiza kila kitu kwangu ambacho nilikisikia. Sikuamini. Nilitoa machozi ya uchungu, kwani Sheba ndo nilimtegemea sana. Na nilitokea kumpenda sana, kumwamini, lakini nilivyoambiwa ameoa mara ya kwanza na kina Diana, sikuamini, niliona kama ni utani tu. Ila leo nimeamini. Nilijikuta napatwa na hasira, nikachukua begi langu na kutaka kutoka, lakini nitaenda wapi? Tayari niko guest na nishalipia. Niliamua kukaa.
Ila akili ilinijia na kusema kwamba ni bora nitafute kazi, kwa sababu hata kama nikasema naendelea kumsubiria Shebi, namsubiria mpaka lini? Angekuja lini? Sawa, hela nilikuwa nazo, lakini ningeendelea kutumia zile hela, mwisho wa siku zingekata. Ningeishije tena hapo? Niliamua kutafuta biashara ya kufanya, lakini sikuona biashara gani ambayo ningeweza kufanya nipate faida. Nibaki najiuliza bila majibu, huku nikichanganyikiwa. Nikaamua kutoka mtaani, nikaangalia angalau labda ni biashara gani ningeweza kufanya kwa mtaani. Kwa haraka haraka sikuweza kuipata. Niliwaza labda ni biashara ya matunda. Ila kwa upande wangu kuzunguka zunguka ile na kunadi wai ndizi wai, niliona kama ni kazi ngumu sana kwangu. Niliamua kwenda kuuza baa. Nilienda kuomba kazi ya kuuza bia na nashukuru Mungu nilipata. Nilifurahi sana maana nilipata kazi bila pingamizi. Nikachukua hela kidogo nikaenda kununua uniform zangu. Nilianza kazi pale, huku makazi yangu yakiwa gesti, huku nikijituma sana na kufanya kazi, japo mshahara ulikuwa mdogo sana. Mshahara ambao kwa mtu mwingine usingekuwa kitu cha kuweza kumsaidia, lakini niliamua pia kupunguza na matumizi kutokana na kile kiasi ambacho nilikuwa nakipata. Niliendelea kufanya kazi hadi mwezi ulikatika, na huwezi amini, Sheba hakupiga simu wala kutuma meseji. Kitendo kile kilifanya niendelee kumchukia sana na nizidi kumchukia na nianze kujumlisha kwamba kumbe kama Sheba yuko hivi basi huenda hata wanaume wengine wote wako hivyo hivyo. Nilisahau kwamba wanaume pia nao wamezaliwa tofauti. Huenda wanaume hawako hivyo, kwa sababu kama babangu naye alifikia hatua akalalamika kuhusu mama yangu, ningeweza kuwajumlisha vipi? Lakini kwa wakati huo niliamua kujumlisha. Niliona wote wako hivyo. Sheba alinifanya nisiwapende wanaume na sikuweza kuingia tena kwenye mahusiano, japo wanaume walinisumbua sana, walinitaka kimapenzi lakini sikuwakubali. Sitosahau siku moja ilikuwa Jumapili, nilikuwa ofu, sikuingia kazini kabisa, huku bado nikiwa naishi guest, japo nilitamani sana kupanga vyumba lakini pesa hazikutosheleza kabisa. Nijikuta ile hela ambayo nilikuwa nalipa guest, hela ambayo nilikuwa nakula, yani iliisha. Nilikuwa nakunywa chai, ghafla mara nikaanza kuona kizunguzungu na nilitapika chai yote, mwili mzima ulikuwa unawaka moto na nilianza kuhisi homa kali sana. Huenda itakuwa ni malaria. Nilihisi hivyo tu. Ilibidi niende hospitali na kupima nijue ni kitu gani kilikuwa kikinisumbua. Lakini majibu yalikuja tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilikuwa nakifikiria. Sitosahau ile kauli ambayo daktari aliniambia, una mimba dada, hongera. Kauli ambayo bado inaendelea kuishi katika kichwa changu, kauli ambayo inaendelea kutafuna moyo wangu. Najua mimba ni baraka na najua jinsi gani watu wanahangaika miaka nenda miaka rudi kutafuta ujauzito, lakini kwangu kwa wakati ule haikuwa ni baraka, ilikuwa ni pigo kwangu. Mimba ile mimi ningeweka wapi? Mwenyewe maisha yangu yanakuwa magumu, kula yenyewe naijua mimi. Leo naambiwa na mimba, namleaje mtoto? Haya, babake ndo huyo Shebi, babake yenyewe mazingira ndo hayo. Inauma. Ni vile tu nasimulia, lakini huwezi jua jinsi gani niliumia kupata ile taarifa. Kwa kweli sikuwa tayari kuzaa kwa wakati ule. Nilichanganyikiwa sana, kwani nilijua mimba ni ya Sheba na hatuna mawasiliano kwa muda mrefu sana. Nafanyaje mimi Vanessa? Mbona mitihani hainiishi? Nina nini katika maisha yangu? Nilijisemea huku nikisikitika sana ndani ya moyo wangu. Mbaya zaidi kuishi pale gesti ilinishinda. Nilitamani kupanga nje lakini ilishindikana pia. Napata wapi hela? Hela ambayo nilikuwa napata huku baa ni hela ambayo ilinisaidia kula. Nafanyaje sasa? Lakini pindi nikiwa nachanganyikiwa hivyo, mara baada ya kurudi hospitali, nimefika nyumbani, nimefika hapo gesti ambako kwangu nilikuwa naita ni kama nyumba kwa wakati huo. Nikiwa kitandani nimetulia, mara alikuja dada yule mhudumu wa pale gesti. Habari? Nzuri dada, karibu. Asante. Hivi unajua kama tunakudai hapa eh? Aliniambia. Nafahamu dada, naomba nivumilie kidogo, jioni nitakupa. Nilimjibu huku nikielekea bafuni. Nilipotoka bafuni nilijitupa kitandani kwa mawazo, lakini nashukuru dada alinielewa. Aliondoka zake tu alivyoona vile nikielekea bafuni. Da, napata wapi hela? Mshahara wangu wenyewe umetosha kwa mambo haya. Hela ya kulipa kodi, pango hiyo ya guest tena. Napata wapi? Niliendelea kutafakari pasipo na majibu huku nikisinzia na kulala hadi asubuhi. Sikula usiku, nililala hivyo hivyo. Nikashtuka kumekucha kabisa. Na nilikuwa ni siku ambayo naamkia kwenda kazini.
Kwa ufupi kwamba nilichelewa kazini. Niliamua kujiandaa haraka haraka na kutoka na kuelekea kazini. Nilipofika pale nilimkuta manager ashafika pale. Lakini pia naye alimpokea tofauti. Hey, we Vanessa, mbona leo umechelewa? Samahani, nilipitiwa bosi. Umezoea kazi eh? Hadi unakuja muda ambao unautaka wewe, si ndo manake? Aliniuliza kwa hasira sana mbele ya watu. Hapana bosi, sio hivyo, naomba unisamehe. Sio hivyo nini? Bosi, naumwa, yaani nilikuwa sijisikii vizuri, kwa hiyo nilivyolala pale nimekuja kushtuka asubuhi. Sasa kama unaumwa umekuja kufanya nini kazini? Ha? Umekuja kufanya nini? Nisamee bosi, sina pesa ndio maana nimekuja hivyo hivyo. Niliamua kumjibu kiunyonge sana, angalau hata nionee huruma. Naomba usirudie tena. Tumeelewana? Nenda kafanye kazi. Sitaki mchezo. Potea mbele yangu hapa. Aliniambia kwa hasira, lakini kauli yake ilinitosha pia kunifariji. Maana najua nilikuwa nawaza kabisa kwamba huenda angenifukuza. Lakini nashukuru aliniamuru niondoke mahali pale, huku nikianza kuhudumia wateja, lakini kila nikitembea nilikuwa nikihisi kizunguzungu sana. Hali ile ilinifanya nikae chini kwanza mpaka mhudumu mwenzangu alikuja na kuniuliza, "Kulikoni Vanessa, unaumwa?" Wewe acha tu, ni leo unajisikia ovyo. Nilimjibu huku nikiwa nimeshika kichwa. Sasa ukapumzika nyumbani, aliniambia. Hapana, nikikaa nyumbani nitakula nini? Eh? Acha nipige kazi tu, maana hata kule ambako nakaa, wewe acha tu, nadaiwa hela. Lakini nikiendelea kufanya kazi hapo japo nikipata 5,000 si mbaya. Nilimjibu huku nikijiandaa kuinuka niendelee kufanya kazi. Jambo ambalo lilikuwa baya sana, lakini nitafanyaje? Nikawa naelekea kaunta kuchukua oda za wateja, lakini niliishiwa nguvu ghafla na nikajikuta nimeanguka chini, sikujua ambayo ilikuwa imeendelea. Nimekuja kupata fahamu nikiwa hospitali, huku marafiki zangu baadhi wakiwa wamekaa, ni wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, wakiwa wamekaa pembeni wananisikiliza. Ah, pole sana Vanessa, kumbe una ujauzito, mbona hukusema? Nyie mmejuaje? Niliwauliza kwa sauti ya chini. Ah, daktari ametuambia ndio maana unajisikia ovyo ovyo. Kwa hiyo unatakiwa upate muda mwingi wa kutulia shoga yangu. Na si kufanya kazi kama zile. Unajua zile kazi unatumia muda mrefu kutembea tembea, itakuathiri. Nashukuru kwa maneno ambayo mnasema, lakini nyie mwasema tu. Sasa nitaishi vipi mimi? Nitaishi vipi bila kazi? Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu kwangu. Ah, sio hivyo Vanessa, ni unapumzika tu kwa muda tu. Ukiwa sawa unarudi kazini wala usijali. Waliniambia huku nesi akaja kuniangalia na kuona niko vizuri na kunipa ruhusa kurudi nyumbani. Nikapelekwa mpaka pale ambapo nilikuwa nikiishi na ni guest, jambo ambalo rafiki zangu hawakuwa wakijua. Walishangaa sana kuona kama nilikuwa nikiishi guest. Vanessa, kwa nini usipange? Yaani hapo unalipa kila siku, si ndo maana yake? Alafu unalalamika huna hela. Mmoja wao aliniambia. Nitapangaje wakati sikuwa na chochote? Ah, wewe sio kwamba lazima uwe na kitu chochote. Yaani unanunua kidogo kidogo. Mimi mwenzio nipanga sikuwa na kitu. Unaona? Zaidi ya nguo zangu na niliamua kuchukua mkeka nikaa nalala chini. Lakini mashallah Mwenyezi Mungu alinijalia baadaye nikaanza kununua vitu kidogo kidogo. Sijui unaelewa. Nimekuelewa lakini huwezi amini. Yaani hapa tu yenyewe nadaiwa leo, nadaiwa hela siku tatu hapa. Na sijui hata nawalipa nini. Ndugu yangu ningekusaidia. Ningekusaidia ukae kwangu, ila sema naishi na bwanangu, shoga yangu. Si unajua mambo yenyewe ya magumu, maisha magumu. Kwa hiyo alafu nina chumba kimoja tu. Yule dada aliniambia, lakini aliniambia nisijali, angeweza kunisaidia kivyovyote, japo sikwenda kukaa kwake. Baada ya muda nikabaki mwenyewe huku akiwa ashaondoka, nikiwa nimejilaza na njaa ilikuwa ikiniuma sana na sikuwa na hela. Nilikuwa na ni 700 tu. Itabidi nikanunue hata maandazi ninywe maji. Nilijisemea huko nikifungua mlango na kutoka nje kwenda kutafuta maandazi. Lakini ile natoka tu nimekutana na yule manager wa guest akiwa ananiangalia kwa hasira na kuniambia, tena nilikuwa nakusubiri hapa. Upo? Ikiwa ni sehemu ya 12 inaishia hapo. Kama kawaida, kama dawa, mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 13. Lakini bila kusahau simulizi hii nzuri imetungwa kwako na Dr. Bilove, anayepatikana kwa WhatsApp namba 0658 24 76 51. Lakini waandaji wako wa sauti hii ni Simulizi Mix Entertainment ambao wanakonga nyoyo zako chini ya msimuliaji Bido Makwinya wa WhatsApp namba 0714002892. Je, Unaweza kuwapata wapi Simulizi Mix Entertainment? Unaweza kuwapata Instagram, wa follow Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuwapata Play Store, unapakua application yao ya Simulizi Mix. Lakini kwa namba za simu 0712 50 51 63. Simulizi Mix Entertainment tunawakilisha, yajayo yanafurahisha.